Watu 24 akiwemo raia moja kigeni wamefariki baada ya kuzama baharini katika ajali kubwa iliyotokezea jioni hii hapa Zanzibar iliyoikumba meli ya SKAGITI ambayo ilikuwa ikitokea Dar es Salaam kuja Zanzibar. ITV ambayo ilishiriki katika zoezi la uokozi ilishuhudia watu hao wakiwa wakiokolewa wakati meli hiyo ikizama wakati wa saa 8 na meli kadhaa ziliweza kufika katika ajali wakati wa saa 10 na kuanza zoezi la kuokoa watu mbalimbali waliokuwemo katika baada ya kuanguka kwa meli hiyo.
Oya, msaidie mguu mmoja huyo.
Mpaka kufika maeneo ya katikati hapo karibu na Chumbe tukapata dharuba amu ya mwanzo. Bahati mzuri baharia akatoa tangazo katika spika, sema bwana, tuko karibu na maeneo ya Chumbe, kwa maana msio na wasiwasi, tulizaneni, Zanzibar tunakuwa tunakaribia. Kwa ufupi tukaambia hakuna wasiwasi. Amu ya pili ikatokea hali mbaya vile vile ya bahari. Amu ya tatu ndio boti ikapinduka tu moja kwa moja, tukaanza kujisambaratika.
Nilipoona ngoma inaenda hairudi tena, inabidi mimi nianguke tu moja kwa moja. Nikasema ushahidi nitasubiri majini huko, sisubiri botini.
Kwani ulijua kama inazama hata ukaamua kujitupa?
Nishaiona inaenda hairudi tena. Nishaiona inaenda hairudi tena, najua hii hairudi tena. Wakati parapela zishakuwa juu, ukajua hakuna kitakacho tena.
Sasa tatizo lilikuwa nini bwana?
Tatizo bahari chafu.
Labda watu wa melini walichukua jitihada zote za kujulisheni,
Hakuna taarifa inotoka, kwa sababu ile inkuja hafla hafla bimvu ile. Taarifa kabla haijatoka, ushahidi ushakuwa majini huko.
kwamba mkupewa life jacket za kujiokolea.
Hakujapewa mtu pale, labda ile kwa yupo karibu nayo kaiwahi, ndio itakuwa kaiwahi yeye, lakini si wengi anayechukua, kila mmoja katoka kibabu wake.
Meli hiyo ya SKAGITI ilizama baada ya kuwepo kwa dhoruba kali ya baharini na kusababisha meli hiyo kupinduka na watu kuelea ovyo na wengine kuzama. Katika harakati hizo watu 145 waliweza kuokolewa baada ya meli kadhaa kuweza kufika eneo la tukio na kuanza zoezi la uokozi.
Leo nikichubiri kwa watu, nifanye hivi nitoe kamba, niko peke yangu. Na mimi nikifa itakuwaje? Kazi imekufa hii.
Habari zaidi zilizopatikana kutoka Dar es Salaam kwamba meli hiyo ilikuwa imebeba abiria 250 na wakiwemo watoto 31, wakiwemo wafanyakazi walikuwa ni 9. Hii ni ajali kubwa kutokezea Zanzibar kipindi cha mwaka mmoja. Ajali nyingine kubwa kutokezea Zanzibar kipindi cha mwaka mmoja, wakati miezi 10 iliyopita tu meli ya Spice Islanders iliweza kuzama na watu zaidi ya 2000 kupoteza maisha yao. Bado hadi hivi sasa hakuna taarifa yote ya serikali kuhusu ajali hiyo, ingawa wananchi baadhi ya waliookolewa wakiongea na ITV wamesema meli hiyo ilianza kupata dhoruba eneo karibu na Chumbe na ilianza kupigwa wimbi kali na kusababisha meli hiyo kuanguka. Haikuweza kujulikana hali iko vipi hadi hivi sasa, ingawa ITV ilishuhudia baadhi ya maiti zikianza kuchukuliwa na vikosi mbalimbali vya serikali kwa ajili ya kwenda kuhifadhiwa hospitali, huku pia hali ikiwa bado ni shwari kwa wananchi wa Zanzibar wakianza kuhoji serikali inafanya nini kuhusu harakati za uokozi katika bandari ya Zanzibar.
Wafanyakazi wa bandari na Azam Marine kujaribu kuokoa, lakini bado inaonekana hakuna chombo chochote cha uokozi cha maana cha kuweza kufanya kazi na kuokoa maiti. Kama unavyoona maiti zimefika mpaka hapa, lakini tumeshindwa kuzifuta kutokana na kutokuwa na vifaa vya kutendea kazi na vya uokozi. Kwa hivyo hapa hakuna idara yote ya uokozi, chombo chochote cha uokozi. Ikiwa leo ni miezi 10 tu toka kuzama kwa meli ya Spice Islanders ambayo ilileta maafa makubwa katika nchi hii, lakini bado inaonekana kuna kazi kubwa ya serikali kufanya ili kuokoa maisha ya watu hapa Zanzibar. Kutoka hapa kisiwani Zanzibar katika bahari eneo la Chumbe hapa, mimi ni Faruk Karimu wa ITV.